I know you went against my will and you fucked me in my ass. See, I paid you na
Miaka mingi.
Ukicheza na mtu miaka 15 ni ngapi ukicheza?
Eh. Haya. Unataka pia mimi nikushike hapo?
Miaka 15 ni ngapi ukicheza na watu wewe?
Unataka pia mimi nikushike hapo?
Hmm? Miaka 15 ni ngapi?
Eh. Eh.
Hmm? Homa peke yake. Umesikia?
Ati homa.
Unasema nini?
Ati homa.
Homa peke yake. Umesikia? Hata infection. Mimi sijaipata infection.
Ni kweli?
Ni kweli.
Mulijipata mkiwa na nani kwa kitanda?
By the way, nilijipata ni kama niko peke yangu. Yeye alikuwa ashatoka.
Alikuwa shatoka.
Yeah.
Hiyo nyumba mlikuwa watu wangapi?
Mimi na yeye tu.
Yeye na wewe na yeye.
Yeah.
Mlikuwa walevi?
Mimi nilikuwa mlevi.
Yeye alikuwa mlevi?
Hakuwa mlevi hivyo.
Okay. Vile uliamka wewe kama mwanaume kujisikiza, did you feel any change on your body, like ni kama kuna mahali gari imepita haifai kupita, ni kama trespassing? Kuna kitu yote ulifeel kwa mwili yako ni kama kuna kitu imefanyika?
Ah, kuna kitu mimi si kufeel, ni kuguess, niliguess kwani huyu jamaa amefanya aje kwangu?
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Hebu simama hapo wewe madam. Kwa hiyo unataka kuniharibia familia yangu?
Nini? Sasa mimi nakuharibia je?
Wewe umeoleka?
Sasa
Unaweza umebeba watoto wangapi sahi?
mzee, hebu achana na mimi tafadhali.
Ah, ni hiyo ni swali.
Swali,
Na ni nini baya na wewe?
makosa yangu ni gani?
Hiyo makosa ni yako.
What have I done?
Si unajua venye umefanya? Sasa unataka nirudie na unajua venye unafanya?
Nimefanya nini?
Ama unataka nikugonge?
Ah, we mzee. We mzee wewe, unajua nitaita bibi yako juu niko na namba yake.
Na ni nini? Kwani si umuite? Si hata sahii amefanya ni hivi? Ni nini? Unataka sasa mpaka watoto wangu tukosane mpaka na watoto?
Mzee, hebu cool down by the way.
Mimi si mzee.
Wewe ni mzee, si ukubali.
Mzee ni Kenyatta.
Sasa mi nauliza tu swali, makosa yangu ni gani?
Haya. Hiyo makosa uko nayo unajua.
Mimi ndio nimeandika hizo message.
Sijui kuna venye wewe umefanya. Ndio that's why. Ama unataka nikuoe?
Ndo
Ah,
Nani nimekwambia nataka bwana ako na ndevu za white?
pengine si ndio? Pengine
We mzee, hebu tuweke boundaries usinikaribie.
kwani niko na COVID?
Usinikaribie tafadhali, usinikaribie.
Na alafu na ni nini?
Umerudi kufanya nini? Si umeenda na bibi yako, umerudi kufanya nini?
Haufai ku na, ulikuwa unaitisha simu yangu ya nini?
Ah, we. Ah, mzee tafadhali tatigana na ni, hebu achana na mimi.
Hapana.
Si umeenda na bibi yako, umerudi nini?
Hey, kumbe hata wewe ni Mkikuyu na sijui. Hiyo Kikuyu yako ni ya wapi? Ni ya Murang'a ama ni ya Nyeri?
Mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya.
Kwani mimi ni Muyuji?
Mimi ni Mkenya, wewe jua tu.
Ama unataka, kama unataka nikuoe, nitakuoa. Nyumba yangu ni ya ghorofa. Yeye akae chini, wewe ukae juu.
I'm just a Kenyan.
Kama unataka, si ndio? Si ndio unataka nikuoe? Si ujibu, si ujibu.
Hebu achana na mimi, hebu achana tu na mimi, hebu achana tu na mimi.
Naona ni kama una bro na mimi.
Hebu achana tu na mimi tafadhali.
Naona ni kama una bro na mimi.
Umerudi kufanya nini? Kuja kunithreaten hapa? Nani nimekwambia nataka bwana?
Mimi sikuthreaten. Si wewe ndio.
Hata kama nataka bwana naweza nataka bwana ya wenyewe na bwana mzee kuniliko.
Kwani unataka mtoto?
Awe.
We unataka mtoto?
Kindly, kindly, with all due respect, can you leave me alone?
Ah, what is wrong?
You are the one who is wrong here. What have I done? Ndio anza kuniambia sijui nini.
We fanya, goja.
Mi nakujua. Do I know you?
Ungefanya hata ungesema unanitaka.
Do I know you? So, oh my goodness.
That's why unataka tukosane na bibi yangu. Eh? Hey.
Ati mimi nataka huu bwana surely.
Hey. Na venye uko na hii ni ya wapi?
Usinishike. Nini?
Hii ni ya goalkeeper.
Mzee, unajua nitaita bibi yako?
So kwani uko na
Nitampea kazi ya bouncer. Nimechukua namba yake.
oh, mpigie.
Hebu nikuulize question, a very simple question tafadhali.
Ya, ni nitakujibu.
Mimi na ukae distance tafadhali.
Oh, hivi.
Kaa hapo.
Ah, nataka nikukaribie.
Usinikaribie, si uko na bibi?
Saa hii siko na bibi, saa hii tuko na wewe.
Hebu kaa hapo. Tuko nawe wapi? Nani nimekwambia mzee tafadhali, if you want us to talk, hebu kaa hapo mbali.
Si hapa, kwani tuko na wewe wapi? Ah, sawa.
Kaa hapo mbali.
Hapana, wewe sema venye unasema.
Sasa mimi acha nikwambie tu mzee.
Ehe. Na mimi si mzee.
I want to know. Okay, Baba Njeri.
Mzee ni Kenyatta.
Sawa, Baba Njeri, I want to know something from you.
Mimi ni Baba Jerry. Yeah.
Nimepata message ya mnaongea na boss wako ukimwambia sijui Mombasa, sijui are you a gay?
I'm not a gay.
Are you bisexual?
No, I'm not.
How comes ulilala na boss wako?
Juu wacha sasa nitajibu. Ah, goja.
Nikuuliza tu swali. Huwezi sema wewe si gay, si bisexual alafu useme ati nini?
Yeah. Nimekubaia pombe, sio? Mziga iko hapo. Hujazoea kukunywa pombe.
Unaona? Alafu ujipate, utadu aje?
I don't know.
Sasa kama hujui,
So is it true mulilala na bosi wako? Swali ni yes ama no.
sasa hata sijui juu nilijipata niko uchi.
Ulijipata uko uchi?
Yeah. So ni kama sasa.
Ni kama
Sasa venye sasa nilijijua, wacheki. Ndio ni kujibu sasa, na huyo bibi yangu nikamjibu pia. Nikaangukiwa na hiyo mawe, wacheki. So kupelekwa OC, huyo doka akasema,
Okay, hebu tupeleke mzee Baba Njeri, sorry. Baba Njeri, tafadhali pole pole tu. Nataka kukuelewa na nataka kukusikiza. Ni sawa? Usikimbize maneno, ndio understanding yangu si ya juu sana. Ulisema mimi nataka tuende step by step. Ni sawa?
Ni sawa.
Ulijipata hauna nguo. Ni kweli?
Ni kweli.
Mulijipata mkiwa na nani kwa kitanda?
By the way, nilijipata ni kama niko peke yangu. Yeye alikuwa ashatoka.
Alikuwa shatoka.
Yeah.
Hiyo nyumba mlikuwa watu wangapi?
Mimi na yeye tu.
Yeye na wewe na yeye.
Yeah.
Mlikuwa walevi?
Mimi nilikuwa mlevi.
Yeye alikuwa mlevi?
Hakuwa mlevi hivyo.
Okay. Vile uliamka wewe kama mwanaume kujisikiza, did you feel any change on your body, like ni kama kuna mahali gari imepita haifai kupita, ni kama trespassing? Kuna kitu yote ulifeel kwa mwili yako ni kama kuna kitu imefanyika?
Kuna kitu mimi si kufeel, ni kuguess, niliguess kwani huyu jamaa amefanya aje kwangu.
So ni
Juu hata venye nilikuwa nasikia nikaona hata kwanza sitaongea naye, kwanza turudi kwa site. Turudi kwa site.
kwa site.
So that day venye nilirudi kwa site ni kama huyo shetani bado alikuwa amekuja sasa, ndio maana yake nikaangukiwa na mawe nikapelekwa OC. So huyo doctor akasema sasa huyu jamaa, I'm sorry for that.
It's okay. Nataka tu pole pole tu. Mbona uende unafanyanga kazi Mombasa ama what nini ulikuwa umeenda kufanya Mombasa?
Hiyo ilikuwa contract.
Au ilikuwa contract?
Yeah.
Ulikuwa umeenda Mombasa.
So yeah, akanipeleka huko.
Okay. Mkishalala, after how long did it take for you kugundua that you're positive?
Okay.
Ulikaa muda upi?
Wacha niseme nikaa muda, nilikaa about kedo 6 months.
6 months ndio ukuje urealize ya kwamba you are like this.
Yeah.
How did you find out you were positive? Ulijua aje?
Okay, venye nilijua juu nilienda check up.
Uliamka asubuhi ukasema let me go to check up.
Yeah.
Just tell us everything. Mi sitaki tufiche. Kindly, ni mawe ilikuangukia.
So hiyo kitu
Okay, I want you to tell us everything.
okay.
How did you find out that you are positive?
Ndio nijue niko positive. Doctor venye sasa nimekuambia venye nilikuwa na accident ya kuangukiwa na mawe. Hiyo damu yangu sijui venye alipima, ikakuja ikasemekana bado niko positive.
Positive.
Nikapigia my boss, nikamuuliza kwani ilifanyika aje ndio unifanye hivyo? Ona. Na pesa alikuwa ameniwekea kimbao hapo.
Twende tu pole pole, wachana na pesa kwanza. Uliangukiwa na mawe ukiwa ulikuwa kazini ama nyumbani?
Nilikuwa kazini, sasa nilikuwa Mombasa, yeah.
Kazini. Okay. Ukaenda hospitali and you were tested na ukapatikana you are positive, si ndio?
Yeah.
After this news zimekupata, what made you realize that is your boss who infected you?
Juu nilijipata nilikuwa uchi na yeye ndio tulikuwa kwa nyumba mo. That's why sasa nikaguess my,
Nyumba moja. Umesema after 6 months that's when you found out that you were.
yeah.
So it means ulikuwa unakaka unatumwa contract ulikuwa umepewa ya how long uko Mombasa?
Ilikuwa ya Mombasa. 2 months by the way.
Ilikuwa ya 2 months.
2 months.
So does it mean ulikuwa unaenda Mombasa unarudi huku, unaenda Mombasa unarudi huku, ama
Nilikuwa na stay huko Mombasa.
wapi? Unakaa Mombasa. Nasema contract ikiisha
Ndio sasa contract ikiisha ndio nikarudi.
ukarudi Nairobi.
Yeah.
After umekaa Nairobi ulienda Mombasa tena?
Venye contract iliisha tukachange sasa another base.
Another base.
Yeah.
According nimesikia wewe ni fundi na hiyo ndio kazi yenye unafanyanga. Ni wewe fundi pekee mwenye ulikuwa unapelekwa Mombasa ama mlikuwa na other fundis, ama occasionally it was just you?
Okay, tulikuwa na mafundi, but my boss ananipenda kulingana na kazi yangu.
Oh.
So my boss yani ni hapa kwa hapa. So hapendi wale kama mimi venye that's
Okay. Hii tendo la ndoa lenye mlifanya wewe na bosi wako, was it a first time ama mmekuwa mkifanya hii kitu?
For the first time.
Mulifanya tena?
Hatukufanya tena for real.
Hamkufanya tena. Sawa. Pesa yenye ulichukua, ukichukua wewe, how much were you paid?
Haikuwa pesa mingi.
Ilikuwa pesa ngapi?
Ndio sasa ilikuwa 75K.
75K, that's the amount you were given after umelala na yeye.
Yeah.
Ulikuwa na any agreement?
No. Hatukuwa.
Did you do this willingly ama it was unwillingly?
By the way, it was unwillingly because I was drunk.
If you were drunk, did you go to report?
No, I didn't.
Why?
Because so I don't know how I do I say it?
Alikukuuliza tu the moment you find out that huu mtu amekufanyia kitu ambacho haukuwa unataka, maybe you were drunk, haukuwa sober minded, mbona hukuenda kuripoti kwa polisi useme mimi,
Ah, sikuripoti ati nisihate kazi hiyo. Sasa ndio ilikuwa naogopa ku
or your fear was to lose your job? All right, right now you are infected. It's okay? So ndio, are you under medication?
Yeah.
Umeanza?
Yeah, nimeanza.
Why did you not involve your wife kumwambia mimi bibi yangu nilienda hivi nikafanyiwa hivi, mbona hukuimwambia?
Ah, nilikuwa naogopa, ni kumuogopa tu.
Na si ungetumia kinga basi?
Ni kumuogopa.
Mbona hukutumia kinga?
So before hiyo ikuje ya kinga, sio ni hata yeye hakuwa hata si mara mingi tu huwa tunatumia kinga na yeye.
So
So nikaona hata tukifanya hivyo ni kama hatakuwa affected, but I don't know, I'm sorry.
Okay, sawa basi nimekusikia. And ile kitu moja ningetaka kujua kutoka kwako. Okay? Right now your wife amesema me I'm going to the hospital to get tested. If I find out that I'm this and this, mimi nachukua hivi na hivi. How will you handle this case? Remember you're a father of how many kids do you have?
Three kids.
3 kids, si ndio? You have a wife, you have a family to take good care of, si ndio? Sai we don't know. Let's hope that mama is not affected, si ndio?
Yeah, tuombe hivyo.
Huyu bosi nimesikia ukisema you need to pay me for my health issues, nyef nyef nyef. Boss wako, does it mean huwa ana provide ama anakuboost money wise?
Huwa ananiboost by the way.
Huwa anakuboost under what condition?
Yeah. Okay, let me say sana sana kama weekends hivi huwa ananipigia simu kaa niko wera, namwambia bado sijapata. Naona simu yangu imesukumiwa pesa.
Ya matunda.
Yeah. So naona hata kama alinifanya hivyo bado ni kama ananifeel pia.
Bado nakufeel.
Yeah.
Okay, hii mmefanya hii kitendo, ashaikuwa na more interest to do this thing? Maybe ukaona ako na interest, kuna vile anakwambia can we try again, ama it was first time and the last one.
By the way hajawahi.
Hajai kukuinvolve tena mjaribu hiyo kitu?
Yeah. Hajawahi. Ni kama ilikuwa sijui, ilikuwa ni kama sijui nini.
Are you sure? Usituda, wacha nikwambie.
I'm double sure. I'm double sure.
Unajua, if you want to get help, lazima ukuwe mtu truthful na usidanganye hapa, cause we don't know how many people the boss has infected.
Sidaganyi hata.
Hatujui ni wangapi coworkers, kama napitanga na wote, hatujui.
Yeah, na sasa kama saa hii venye tunaongea hata yuko Kenya.
Hayuko Kenya?
Yeah, hayuko Kenya. So venye by the way tulitoka Mombasa, hayuko, by the way hayuko Kenya, ako Dubai.
Oh. Aha. Ako Dubai.
Yeah. Na tuko na hiyo mpango still na mafundi wengine kwenda wapi? Although sasa mi nataka nijiondoe tu mdogo mdogo.
Kwenda wapi? Tuambie tu.
Eh?
Mnataka kupelekwa Dubai?
Tunaenda kupelekwa Dubai cause
Kuna forex ama kuna nini?
kuna nini tunaenda ku nini kutengeneza, kuna stadium tunaenda huko kutengeneza.
Oh. Okay. I hope the stadium naenda kutengeneza si stadium ya huku nyuma.
Yeah.
It's a real stadium.
Ah, si hiyo. No.
'Cause unaona hata ukienda Mombasa alikuwa amekwambia you are going for a certain contract kufanya hivi na hivi, but akakugeuzia.
Yeah.
Right now your boss is watching there. Najua anatuwatch, ako pale anatuwatch.
By the way, yeah.
Unaweza mwambia nini?
Okay.
Whatever he did to you, unaweza mwambia nini?
Yeah. Naweza mwambia tu Mungu, nimwachie tu Mungu. Juu sasa hakuna kitu ingine, ni Mungu tu. Juu sasa hata nikisema ati nitamstaki kwa mangava, I'm still, unaona, ameni affect.
So wacha tu nimwachie Mungu. Mungu sasa ndio atakuja kufanya mambo yote.
You don't want justice? Ama huyo huwezi itisha justice? Okay, ni vyema unaweza msamehea kama unamfeel, hatuwezi sema. Unajua kuna vitu zingine si lazima tufungukie Baba Njeri, but we can tell vitu zingine unatudanganya, but ni sawa.
Yeah.
Do you regret the fact that hii siri umekuwa nayo, your family right now iko na tension, I don't know who is positive, I don't know who is negative. Are you regretting the fact that you didn't involve your family to tell them what happened kwako ukiwa Mombasa?
Na sikuambia hata.
Anaulizaje una regret hiyo siri yenye umekuwa ukificha ya
Yeah. Huwa na regret by the way.
why did you not tell your wife? Maybe kuna kitu precautions mungechukua, maybe right now angekuwa, we don't know.
Niliona nikimwambia by the way. Nitabaki tu bachelor.
Utabaki bachelor.
Yeah. Nikaona sasa, nikaona instead sasa nimwambie.
Tuseme,
Si unaona sasa kama leo venye hiyo mambo imejileta. Eh? Nikaona tu one day, one time atakuja kugundua. Ama mi sasa ningekuja nimwambie.
After nini virus zimegrow. Sasa kuna kitu moja nataka kujua. Let's assume hatujapatana na wewe, hatujajua ukweli. Unge continue na medication while you're still sleeping with your wife na humwambii pia yeye ajue kama status zake yako sawa. Najua kuna blood groups zingine zinaua zinakataa hii ugonjwa. Wewe kama mzee unge continue kukunywa dawa bila kuambia your wife? Yes, that's what you're doing.
Yeah.
Wacha usitupange. Unajua hata ukitupanga tunaona tu bado unatudanganya.
Yeah.
So right now, what's your final decision?
Okay, my final kwangu mi ni kuendelea tu na medication tu. So alafu sitaki my wife aende juu ati mi ni mgonjwa. And the way umesema kuna damu yenye iwezi shikwa ama ipatwe na hii nini, unaona? But I think my wife ni O negative.
No, let's hope that she's negative. We hope the results zitakuwa results too poor, because that mama ni mtu anapenda familia yake.
Yeah.
And Baba Njeri, I don't want you to regret the fact that we have met you. At least we have rescued one life. Bibi yako at least anajua, ajue status zake, ajue kama ni counseling ataanza. Same case applies to you. Na vitu zingine mtu zikimuhappen, you should talk. Usijifungie ndani ati because maybe this is bossy, what will I do? No, kuna justice huku nje. Ni sawa, usiku unaogopa ati maybe ako na kichele, siwezi fikia ligi yake. Just speak out, because you don't know ni maisha ya watu wangapi una, maybe you are risking outside here. Ni sawa. And mzee, it was nice having you. On the same, usiregret the fact that we meet na sisi. Sisi si watu wabaya.
Exactly.
Sisi we are here to rescue families, to let people know the truth about marriage. Hatupendi watu wanapangana huku nje. Ni sawa.
Yeah. Ni sawa.
Usikie vibaya umepatana. At least bibi yako amejua wewe ni mtu aina gani.
Amejua. Hata nimefurahia by the way.
Same case pia wewe umefunguka, and just talk with your boys wenye maybe wanapelekwa Dubai, they should know the kind of a boss you are having. And if you want justice, Kenya kuna law. Mtu akikuambukiza kama anajua, anafaa kuchukuliwa hatua. Ni sawa.
Ni sawa.
If alikuwa affect akijua, just know anafaa kuchukuliwa sheria mkononi. But it's okay.
It's okay.
Tutajua tu vile itakuwa. Until next time, peace.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.